Waasi walifika katika maeneo mara moja ili kukabiliana nao ambao wameingia katika bohari hili lenye zana za kila aina za jeshi la Umoja wa Mataifa. Anamwambia mwanangu, umekwisha, ulikuwa unataka kusepa. Naye mwenyewe kawashwa, lakini mabomu yanayotokea ni ya rangi hii, inaashiria ni kama wapo katika mazoezi. Alpha Team wote mmekwisha na misheni yenu imefeli. Ndio mheshimiwa, alisema mstari mara moja, push up 100 zinahitajika. Yes, kwa sababu wamefeli, push up 100. Ndio mheshimiwa, piga tisi la kufa mtu mzee. Leo katika mahakama ya nchi hiyo kuna hukumu leo inapitishwa juu ya mtu mmoja hivi ambaye anaitwa Amir, kiongozi wa waasi. Anasema nyuma yetu katika mahakama kuu tunapata kumwona Amir anatoka, ambaye kwa sasa anahusika na mauaji ya halaiki, yani genocide.
Genocide. Take questions from us, the media.
Tuna mengi sana kumuuliza kwa nini anaua watu, miongoni mwao ni watoto.
Je vais vous le dire une fois pour toutes.
Alisema sina hatia.
Vous êtes servi derrière le
Hana hatia kwa sababu hao ndio wanaoleta matatizo, sio mimi.
la cour internationale.
Ameletwa hapa, anasema nchi hii imekumbwa na rushwa.
Mais attendons.
Sasa mahakama imekuwa imetenda vitu ambavyo sivyo. Yeye anataka kuondoa watu ambao sio. Hapa ilikuwa ni sehemu ya watu wengi kukimbilia, sehemu ambapo wanaona kidogo pana usalama. Alafu mbaya zaidi, sehemu ina soko hii, watu ni wengi sana.
This is China 101 calling for
Anasema sisi ni China 11.
Square.
Hebu tuambizane wenzetu, vipi hali ikoje? Haya, mambo ni mazito. Wanapita katikati ya sehemu ambazo wakina mama wanafanya biashara zao za sokoni. Sasa huyu mtoto anasema wamekuja kuuawa, wamekuja kuuawa. Tatizo ni kwamba yule mtoto anazungumza lugha ambayo Wachina hawafahamu.
Ils vont me tuer, aidez-moi.
Anazungumza Kifaransa. Anasema wanataka kutua, wanataka kutua, wanataka kutua. Sasa huyu kidogo labda kafahamu, anauliza ni akina nani? Wakaonyesha watu ambao wako na mitutu. E bwana, dogo alipigwa pale pale chali. Kuna sniper amekiwasha. Mama anaona mtoto wake anauawa, ilibidi wakave mara moja. Wameshamuona shooter yuko wapi? Woo! Inabidi mara moja aende akakamate huyo shooter. Wanamcheki kupitia darubini maalum. Kuna mwingine analengwa hapa. Balaa sana. Rasta ambaye alikuwa anazuia wasiuawe hii familia. Sniper wanamfumania. Hey, patamu hapo baba. Ilikuwa ni hatari sasa kujaribu kumkimbiza sniper. Sniper anasepa. Wanaye hawataweza kumwacha mzee. Nakwambia kimenuka, sio kimenuka kidogo, kimenuka haswa.
My people are under attack! My team will deploy tear gas!
Anasema jamani, tunashindwa kupiga jamani. Tunakuja, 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 tunakuja. Wamemkamata mtoto mdogo na ambaye tulia. Hey, kuna mtu mwingine chini huko. Mama yangu katika nyumba. Hey, risasi zinatoka upande wa pili. Jamaa anadaivu anatokea upande wa nje. Sio sniper hatari sana. Afu anaonekana ni mzungu. Alikuwa ni mmoja kati ya mamluki kama wale waliokamatwa Kongo. Ni watu hatari sana hawa. Watamu hapo mzee baba. Endelea kusoma mchezo huu hapo. Na mimi niite DJ Mack. Jamaa katupa hela nyingi za kutosha ili wananchi waweke kiwingu, jamaa ashindwe kupita. Ni kweli anatumia nafasi hiyo. Anapiga picha, jamaa anamtusi. Anamwambia we bwege tu. Amewapa dole la kati. Hihi, na wanamrekodi ili waweze kuona sura yake baadaye wamtafute. Patamu hapo. Risasi kuna deki zake wakaking'oa kile kidole. Uhu. Nyie kwa nini mnatumia hapa risasi? Sikilizeni nyie, mwezi mkatuletea mkwara hapa na mpo katika makazi yetu. Mnafyatua vipi risasi katika maeneo yetu ya salama?
Walijitetea kwamba jamani wako kwa amani, hamna shida, acha waende. Anamwambia mwenzake kuwa makini, kuwa makini. Asante sana rafiki, asante rafiki. Sasa kuna watu kadhaa ambao walikuwa wamechukuliwa, wamehifadhiwa katika makabati na makabati yakaingia ndani. Kumbe yale makabati yalikuwa yameficha watu hawa hapa ambao walikuwa wanatafutwa. Ni huyu mzee mwenye lile kabila lake pamoja na watu wake. Huyu mama kumbuka alikuwa na watoto wawili na mmoja ndiye yule aliyeuawa. Akaambia mzee, kaa hapa kwanza kidogo, sawa?
Vous pouvez nous...
Tunakutafutia chakula, tuamini.
La famille de mon cousin vient.
Anasema mimi mwenyewe nimetoka katika kabila lenu.
Tatouage.
Anasema sina tu hii alama.
Les Chinois qui sont dans la place.
Il ne faut plus croire aux étrangers.
Tulieni, tupo kwa ajili yenu.
Tout ça, c'est de leur faute.
Wawaamini tu.
Chef.
Yeye mwenyewe ametoka katika hilo kabila.
Everything is in place like you ordered.
Bwana ilibidi tu aongee hapa. Anamsikiliza mwenzake anavyozungumza. Anaongea kwa siri. Ule msaada sasa kwa watu hawa walikuwa wamekaa kwa muda mrefu hapa.
Notre capitaine.
Na kuna budi sasa kuna mtu alishaletwa kwa ajili ya kuhamisha hii familia ipelekwe sehemu salama.
Madame, s'il vous plaît, qu'en est-il de mon fils?
Mama, tafadhali tunamuomba Kapteni Yu kama atakuwepo. Anataka kujua hali ya mtoto wake inaendeleaje.
Je fais ce que je veux.
Anaambia mama, unataka kufahamu mtoto wako yuko wapi? Lucas wako ameshapoteza maisha. Aliposikia mtoto wake amepoteza maisha alilia sana.
Pac, on doit partir. Qu'est-ce que tu fais là?
Oya mwanangu, tunze tu. Naambia subiri kwanza, tunasubiri msaada mmoja. Ngoja kwanza kidogo. Ngoja niwapigie tena simu.
Faut qu'on parte d'ici.
Tuondoke bwana, tunachelewa mwanangu.
Vas-y vite, on doit partir.
Tusepe bwana. Maana tukakutana majanga hapa. Oh. Mabomu yametegwa katika baadhi ya majengo yameanza kulipuliwa. Mambo mazito kabisa. Ni nini? Ni lile jengo ambalo kuna wale watu ambao wamehifadhiwa mle ndani. Watu wa Umoja wa Mataifa
Vous avez trahi les...
walikuja chap kutaka kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea.
Arrête de bouger.
Walimkamata huyu bwana, anaambia huyu mpuzi alikuwa anapiga simu kwa wenzake huyu.
T'es fou quoi?
Shenzi sana. Nafikiri yule baba na mtoto wake walikuwa wako hapa ama hawa huku wanaona tu kuna milipuko inatokea kule. Naomba unisikilize vizuri.
Je vous dis.
Aba mimi nimeshakamata hawa kuna deki zenu, msipowatoa mimi nafyeka wote hawa. Msipomtoa jamaa yetu sisi tunafyeka wote. Sasa polisi wanapewa taarifa, yule kiongozi wa mahakama, hakimu mkuu ameshikiliwa. Yule ambaye aliambiwa amevaa saa ya Rolex, mshahara wake ulikuwa utoshi kununua saa yenye thamani kubwa kama ile.
Sir.
Aware of Amir. He and
Haya, sasa kinachotakiwa ni haraka sana waende wakasaidia hii familia.
the man
Na pia kulikuwa kuna waandishi wa habari wameshikiliwa na wao bwana, na wanasema wasipoweza kupatiwa mtu wao kwa muda muafaka watafyeka wale washika wote.
to kill the Difficult and traps there.
Sasa haya ni majukumu yao kuhakikisha kwamba sasa wanaenda kumkomboa kila mmoja aliyeshikiliwa mateka. Jamaa alipumua. Ilikuwa ni kazi kwenda kuwachukua hawa wahusika. Majukumu ni magumu leo, sio mchezo. Huyu naye haya sasa. Nafikiri hii ni taarifa.
Everyone gets ready for plan B.
Anasema sasa kule mambo yameshakuwa sio. Pelekeni sasa vikosi vingine plan B. Tayari taarifa zimeshawafikia mwana baada ya kupata result, yani kupata ripoti ya mlipuko wa bomu. Sasa mimi napasa tu ni kuachia ushuhudie vitu vizito hivi hapa hivi. Yaani ni mwendo hatari kabisa. Sina mengi ya kusema. Acha kwanza nikuwekee maiki chini, shuhudia vita hiyo.
Bon.
Qu'est-ce qui se passe dehors?
On est en train de mettre votre demande on débarque le gars mais ça prend un peu de temps.
Pourquoi? Pourquoi? Vous êtes tous des escrocs! Tous des escrocs!
Comme la vous, monsieur, français votre famille, il est bien beaucoup pour vous.
Tuer! Pourquoi vous nous avez menti? Bande de menteurs! Je vais vous tuer! Je vais te tuer! Vous ne nous comprenez pas, n'est-ce pas? Maintenant, vous allez mourir. Vous êtes que des menteurs! Je vais vous tuer! Je vais vous tuer!
Attendez, attendez, je vais faire idée. Ne c'est pas otage, s'il vous plaît.
锁定目标。
行动，队长，刘小豪，不要开枪！
Baba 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 baba, mambo ni mazito, mambo ni moto. Shuhudia vitu hivi hapa eh? Ni kutoka ndani ya idara ya ACC. Wachina wamekuja kwa kazi moja tu hapa. Hii operation ya kutaka kuleta ujinga ujinga, wanafanya ile operation yenyewe sasa.
还以为是个小孩。
Kula dadake. Captain mmoja kashapigwa risasi hapa. Pana bomb! Haraka sana wamfyatue huyu kiongozi. Sekunde ndio hizi zinapungua baba yake. Wengine wote inabidi wasepe, watoke nje. Sekunde zilikuwa ni chache mno. Wuhu! Kama ni kufa acha tuafe yeye pamoja na huyu kiongozi, lakini wengine wote wachomoke. Bwana anajitahidi kutaka kufyatua bomu. Kamata hii waya nyekundu, kata mbali kabisa. Ataweza kweli? Bwana, kitu imekuja kunyamazia kwenye moja. Kazi kweli kweli, sio mchezo. Hawa jamaa walikuwa wamejiandaa sana. Ukiepuka mtego huu uona mtego mwingine. Bwana we, mtaani sasa wameenda kuanzisha operation ya kibabe kuhakikisha wanakamata wote hawa manyang'unyangu ama nyungunyunga nyungunya. Uhu! Kazi si ya kitoto eh? Haya, mambo ni mazito, mambo ni moto, mambo hatari kabisa.
到的人
Tunarudi makao makuu ya UN ndani ya nchi ya Sierra Leone.
出庭指证阿米尔。
On prendra la route numéro 1.
Anasema nataka niwaeleze kuhusiana na sehemu husika ambayo tunahitajika kwenda. Tutatembea kwa barabara hii.
然后再
Tukifika katika maeneo haya ni sehemu ya kujihadhari sana, kwa sababu eneo hilo ndio sehemu ambalo hao waasi wanakaa kwa kiasi kikubwa, na inavyoonekana wasubirie kimbunga ama upepo unavyokuja, kwa sababu ndio kipindi itakuwa ni sehemu ya usalama wao kupita, la sivyo wanaweza kukutana na mambo mazito.
的西边100 我们台风影响。
Wanaenda kumchukua chief wa lile kabila ambalo wale waasi walikuwa wanamuhitaji sana, wamnase na wamuue. Hebu angalia maafa haya, cheki watu walivyokufa. Vita sio lile mama. Umeishi kwa kipindi kirefu sana, familia inakutegemea, unakufa kwa sekunde moja na watu hawajali, unabaki hapo chini, unabaki kuwa ni uozo. Cheki maafa haya, cheki watu wanavyojuta. Tusiombee Tanzania yetu siku moja ikaendelea kuwa hivi hivi, ikaendelea kuwa na matatizo kama yale, iendelee kubaki hivi hivi.
C'est magnifique.
Mwenyezi Mungu atujalie vita ipitie mbali, tusikie kwa wenzetu tu, manake hapo utaacha mke, utaacha mtoto, utakimbia mwenyewe.
经理人
Ukishafika mbele ndo unaanza kujuta, anasema yeye mwanangu yuko wapi? Nimempoteza mwanangu. Yeye mamangu yuko wapi? Ali walikuwa ni wataalamu wa kuuza chumvi, chumvi zao ni bora, walikuwa wanauza duniani kote kiujumla, na walikuwa wanapata pesa mingi sana.
一切奇怪的草
Lakini kulikuwa kuna matumizi ya madawa kulevya yalianza kuingia na biashara hizi mbaya zikaanza kutengeneza makundi. Bibi anaanza kuhadisia hali ilivyoanza kuwa katika eneo lao, mambo yalivyoanza kubadilika, huyu bwana alivyoanza kutengeneza makundi ya ajabu ajabu Vijana wa govyo, vijana watumiaji wa madawa kulevya.
不住，从
Na mwisho wa siku aliwaambia wakamate mtutu. Na sijajua kwamba hizo bunduki walikuwa wamezitoleaga wapi. Wakaanza kufanya maovu. Wakaanza kupiga watu ovyo. Lile eneo lao la kazi lilikuja kuharibiwa lote. Watu walitandikwa risasi, maskini Mungu. Na hali mbaya mbele hapo. Bwana, mbele kuna bomu, mbele kuna bomu. Simamisha gari. Akafanya kukwepa kidogo. Wuhu. Ni kwenye kituo cha mafuta walikuwa wanaviziwa mzee. Patamu hapo. Bwana. Sasa ngoja mimi niwaachie muangalie mambo ambayo yanajiri hapa. Hawa jamaa wanamtaka huyu kiongozi alikuwa ndani ya hii gari, chap kwa haraka. Patamu hapo. Acheche.
你爸爸。
Bwana, mambo ya hapa yamekuwa sio mchezo. Mambo ya hapa yamekuwa ni mazito kweli kweli. Acheche. Na kuacha uendelee kushuhudia mwanzo mwisho jinsi ambavyo wanabananishwa hapa, alafu hakuna msaada. Bwana, ni hatari kabisa. Wachina wanajikuta hapo katika wakati mgumu kuilinda hii familia na wao wenyewe. Hebu tutazame vitu hivi hapa hivi. Ni kitu gani kinachoendelea? Wanazidi kuitana, wanasema ale ale. Anaona mtoto wake kule. Aya! Yule afande aliyembeba ule mtoto katandikwa risasi. Haraka sana anamchukua mtoto huyo, anajaribu kukimbia naye, lakini na huyu mama naye pia anapigwa risasi. Katika harakati za kuweza kumsaidia huyu mtoto, anamsukuma mbele. Wow. Maaskari wawili wanapoteza maisha. Tatu huyo hapa. Hey. Sniper huyu. Sniper anachonganishwa na kitu kwanza ili kuzibaziba hapa. Yule sniper aliwakimbia mwanzo ndio huyo hapa ambaye anawasumbua hapa. Mtoto anamhitaji mama. Anamuita mama yake. Maafande wanajaribu kuangalia wanawezaje kumsaidia mwenzao haraka sana apate msaada hapa. Anakukuruka maskini ya Mungu. Na ule binti alikuwa anamlilia yule kwa sababu amemtetea sana.
Que justice soit faite pour ma famille.
Mama anakumbuka jinsi huyu mama alivyojitolea, huyu afande alivyojitolea kwa ajili yao. Aliyapigania sana maisha yao.
Il ne me reste que Céline maintenant. Elle est notre espoir, l'espoir de notre peuple.
Anamuita Ding. Sasa Ding anapigwa nyingine. Mtoto anamuita Ding, Ding anajaribu kumuitikia, lakini Ding anashindiliwa nyingine. Mbaya sana hii. Ding anapoteza maisha hapa.
Hawezi kuchomoka Dingi.
狙击枪给我，定位枪手位置。队长，让我上，你们掩护我，这里需要你。
Oh! Mambo bado ni mazito.
你一定注意安全，
Anasema tunafanya kwa ajili ya Dingi.
集中火力，
Wafanye kila kitu kwa ajili ya kulipiza kisasi cha mwenzao. Wanataka kujua sniper yuko wapi kudadeki, wanamhamisha. Na leo sidhani kama sniper atamwacha. Ameamunya, sasa leo wanamfuata bwege huyu. Mzee wa kukimbia, anajua kukimbia huyu. Leo atamnasa kweli. Hebu tuangalie mambo haya. Anajua kukimbia sana jamaa, anajua kukwepa. Anajipanga tena, anataka kuua umeme ili asionekane wapi alipo. Anamlenga huyu. Wanalengana sasa. Chopa. Woo.
狙击手，
DJ kibao.
队长，找到狙击手了，
Kashaonekana wapi alipo.
狙击手，
Kashamuona. Anavuta pumzi. Achia moja. Akapiga bunduki sasa. Kashamuona na yeye. Sasa hapa ilikuwa ni piga nikupige mzee baba. Woohoo! Chapa! Anamkosa, aone vizuri. Kuna maji mengi hapa. Sasa anatakiwa kutulia na anaambiwa wewe ni sniper. Lije, unatakiwa uchape, angalia upepo wewe. Hiyo tunaita pinpoint. Sasa analenga pembeni kidogo ili shabaha yake iende sawa. Sababu ukilenga pale pale risasi inakwepa kutokana na upepo. Kaachia kitu hii. Kuda dadake. Na yeye pia kaachia, zinasuguana kama hivi. Jamaa kapewa koromeo, huyu kapewa bega. Atake kufa nani? Wa koromeo mzee.
这收到回复，
Wuhu, kapigwa bega lakini mzima.
狙击手已被击，
Anasema ina shida wazee, lakini mimi nimeshamdungunyua huyo.
立刻
Nimeshamchapa. Shamchapa sniper.
上，
Bado mambo ni mazito akiwa anatafuta njia ya kuchomoka kutoka katika maeneo haya. Sio jambo la kitoto, sio jambo la kawaida. Mambo ni shida. Wanasema ni fire, eh? Woohoo! Hatari kabisa. Fire moto. Mambo ni fire. Wachina bado wanaendelea kupambana na hivi vikosi vya kigaidi.
Caught a fish.
Jamaa anasema ingia ndani, kamata huyo kambale. Na huyu mwingine tushanasa huku. Cheki anavyomfinya. Alafu wenzake wanasikia. Na jamaa ndio alikuwa anajongea jongea kwenda kumkomboa mwenzake kama ataweza.
Who's in charge here?
Anauliza nani kiongozi wenu?
Let's make a deal.
Anataka kutengeneza dili. Yaani dili ni kwamba anataka wale waliokuwa nao ili yeye amwachie huyu Mchina
And you Chinese.
别管我，你们。
wafanye mabadilisho. Jamaa anasema msije mkakubali. Mpuzi huyu. Woohoo! Kwanza ilibidi wapige breki kama zote. Mimi wa kwangu ni wewe wa mwisho. Hebu tuzungumze kwanza kidogo, mlikuwa mnaenda wapi? Bwana wewe. Noma sana.
Luis. What the situation? Luis. Luis.
Cheche anasema anataka kujua hali ikoje. Oya Liz, Liz, what is the situation? Louis, kudadadake, mambo yameshakuwa ni moto. Jamaa anaendelea kusonga.
快上！快上车！装甲车来了，带人证上车，走！快快快，上车！走！快！快快快！杨震，收回来，走了。是。杨震，杨震，收到回复。老周，带队先走，我跟你一起去。我们的任务是护送人证安全到法庭，知道吗？队长，我必须把杨震带回来，安全回来。队长，队长，上车，上车，走。
Hali ndivyo inavyokuwaga hivyo.
和我这。
Haya ndiyo mambo ambayo ya furaha yaliyokuwepo katika familia yao. Mbona kijijini kwao kulivyokuwa na raha, lakini ile hali haipo tena. Walikuwa ni wakulima wazuri, walikuwa wanalima, walikuwa ni watu ambao wanatengeneza chumvi kwa wingi sana, na chumvi zao zilikuwa zinauzwa kila mahali. Mamia wamepoteza pia makazi yao.
限制防暴队
Lakini hivyo ripoti imefika katika Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa imeomba nchi ya China ili iende ikafanya amani katika nchi hiyo.
和行动。